Michezo! Michezo!
Ndugu zangu, mchezo ni afya, mchezo ni ajira, mchezo ni upendo, mchezo ni mshikamano. Na wapongezeni sana wadhamini.
Tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha. Jina langu ni Prince-Ema na hii ni Serengeti TV. Zikisikika shangwe za furaha, imetamatika ligi ya Nyansaho Foundation Cup, timu zaidi ya 4 na mamia ya wananchi wakijitokeza katika matukio hayo. Akikabidhi medali, kombe na zawadi kwa washindi, Bi Modesta Mwema, mratibu wa Nyansaho Foundation kanda ya Ziwa, ametoa pongezi kwa washiriki wote huku akiwaasa kudumisha mahusiano bora, amani na upendo, kwani michezo ni ajira, afya na mahusiano kwao. Aidha, mgeni rasmi ndugu Nyahori akizungumza katika tukio hilo ametoa pongezi kwa taasisi ya Nyansaho Foundation kwa namna inavyogusa jamii, huku akihimiza mahusiano bora na akiahidi ushirikiano katika matamasha kama hayo. Ungana nami hadi tamati. Jina langu ni Prince-Ema.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.
Nyamatare oye! Nyamatare safi! Michezo oye! Michezo bomba! Ndugu zangu, ndugu mgeni rasmi, ndugu zangu wa Nyansaho Foundation, kwanza nitoe shukrani zangu za dhati sana kwa sababu mmeheshimisha kata yetu hii ya Nyamatare. Si kwa sababu mmekuja leo, tangu hapo nyuma mmeanza kufanya vitu vikubwa ndani ya kata hii ya Nyamatare. Mmeanza na zahanati ya Nyilongo, tumeona mmefanya pale vitu vikubwa. Mmekuja shule ya Dr. Omar Ali Juma, mmefanya vitu vikubwa. Mmeendelea kufanya vitu vikubwa ndani ya kata hii ya Nyamatare pamoja na wilaya Serengeti kiujumla. Msichoke kutenda mema, Mungu atawalipa msipozimia roho. Leo hii tumeona mmefika mahali hapa na kombe. Ni vitu ambavyo watu wanashangaa. Kuna wengine hawajawahi kuona kombe hili, wanaliona tu kwenye TV. Sasa leo hii wameliona live. Mungu wa mbingu na nchi awabariki sana.
Nyamatare oye! Jamani, tunawashukuruni sana kwa kutuheshimisha hivi. Kama taasisi ya Nyansaho Foundation kwa kweli tumeguswa kutuheshimisha na kutupa ligi kwa jina la foundation, hicho ni kitu kizuri sana. Lakini sambamba na hilo, nipende kuwashukuru wadhamini wenzetu wa ligi hii kwa kuhakikisha mambo yanakwenda kwa uzuri zaidi. Sasa tulikuwa na kauli mbiu wakati wa uzinduzi, michezo ni afya, ajira na mahusiano. Turudie, michezo
afya, ajira na mahusiano.
Michezo
afya, ajira na mahusiano.
Sasa mimi niombe mgeni rasmi, naomba ombi binafsi kwa vijana hawa. Umeona vipaji vya kutosha, ikikupendeza tuchukulie vijana hata 10 tu, uwatafutie nafasi waweze kucheza kwenye ligi tofauti tofauti. Jamani, si mko sawa? Vipaji si vipo? Sasa tunatafuta ajira kwa ndugu mgeni rasmi, atusaidie hilo ili tuweze kuendeleza vipaji vyetu na tupate ajira kupitia vipaji vyetu. Lakini pia kama taasisi tunawakaribisha sana kwa mambo mbalimbali ambayo yanakuwa yanatokea katika kata hii, lakini yanayogusa vijana. Tupo tayari kuwasikiliza, lakini tunaendelea kuwahamasisha kufanya mambo sahihi katika jamii yetu. Tusiwe watu wa mifano mibaya. Kila siku tunajifunza kwenye mifano mizuri, si ndio? Vijana wenzangu, tunasikilizana. Tuwe watu wa kufanya mambo sahihi. Hata watoto walioko hapa, kina baba, kina mama, tunawasihi sana. Kwenye maendeleo hakuhitaji vurugu, inahitaji msimamo wa kutenda mambo sahihi. Lakini pia tunawashukuru sana kwa kuendelea kudumisha ule mradi. Nadhani Dr. Nyansaho katika uwanja huu alichangia milioni 40 Kuhakikisha ule mradi wa kondoo unakwenda wa jumuiya ya watu wa Nyamatare. Kemgongo Media tunawatambua sana, tunaomba muwape vijana ajira waweze kuingia katika mradi huo na wakafanye mambo mazuri zaidi. Lakini sambamba na hilo, Nyansaho Foundation tunahusika na elimu, afya na mahitaji maalum. Hii ni sehemu ya mahitaji maalum. Tumesema tunadumisha mahusiano, lakini tukiwa na makando kando mahusiano yanavurugika, si ndio? Kwa hiyo kama taasisi tunaandaa ligi ya wilaya ya Serengeti. Hapo vipi? Hapo vipi? Kuna mtu kanuna pale. Hapo vipi? Kwa hiyo tunajipanga kuandaa ligi ya wilaya kama taasisi, ili mtu akiondoka kwenye ligi hiyo ikitamatika anaondoka na mtaji wa moja kwa moja. Hapo vipi? Lakini pia kwa siku ya leo kuna mtaji, kuna timu zitaondoka na mtaji hapa. Tunawasihi sana kama taasisi, vitu hivi tunavyovifanya na kuvitoa ni kwa ajili ya kuhamasisha nyie kusonga mbele. Hatutegemei kesho na kesho kutwa tusikie ile timu mliowapa zawadi walishagombana, walishadhulumiana, hawana mradi wowote. Jiwekezeni kwenye kiasi kidogo kitakachopatikana kwa ajili ya kuendelea mbele. Sisi tumuheshimishe kwa kutunza amani. Hapo vipi? Kwa hiyo yeye tunamuona kama ni kiongozi wetu, sasa na sisi tumsaidie kudumisha ulinzi, amani na mshikamano kwa wilaya yetu ya Serengeti kupitia kata hii ya Nyamatare na kata jirani.
Sang'anga oye! Inyentero oye! Nishukuru sana Nyansaho Foundation chini ya mkurugenzi mkuu Dr. Rhimo Simon Nyansaho. Tunawashukuru kwa mengi. Nimekuwa nikisikia kazi zinazofanywa na hii foundation na mheshimiwa mwenyewe, lakini kwa kipekee zaidi ni mchango wake shule ya sekondari Dr. Omar, kikundi cha Nyamatare ambacho alikipa shilingi milioni 40 na michango mingine mingi. Ndugu zangu, hongereni sana, Mwenyezi Mungu atawalipeni kwa hilo. Sisi kazi yetu ni kuwaombeeni, na hasa Mheshimiwa Waziri tunamwombea sana, Mwenyezi Mungu ampe afya njema, siha njema, aweze kuitumikia taifa lake. Lakini pili niwapongeze sana wadhamini. Ndugu zangu, mchezo ni afya, mchezo ni ajira, mchezo ni upendo, mchezo ni mshikamano. Na wapongezeni sana wadhamini. Mimi ni kijana wenu, naitwa Nyahori Mahumbwe Mang'ali. Nimezaliwa Kimgesi, nimekuwa hapa, nimesoma shule ya msingi Ling'wani, sekondari Ngoreme na baadaye nikaendelea huko kwingine. Leo nipo hapa kama kijana wenu. Hawa ni vijana wetu, nitalibeba kwa dhati ya moyo wangu moyoni, na majibu nitakuwa natoa kidogo kidogo. Lakini vile vile kwa jambo jema kama hili, nami nimewiwa kuunga mkono jitihada za Nyansaho Foundation. Nitasupport kiasi cha shilingi 50,000 kwa kila timu iliyoshiriki katika ligi hii. Niko tayari kuendelea kushirikiana na foundation na wadau wengine kudumisha amani, upendo na undugu katika kata yetu ya Nyamatare, Serengeti kwa ujumla na taifa kwa ujumla.
Nimekuwa mtu wa kwanza kuchukua kombe hili kwenye kata yetu ya Nyamatare. Sisi tunafurahi kweli kweli.
Napenda kumshukuru mkurugenzi wa Nyansaho Foundation kwa ajili ya kupata nafasi hii ya kupata ushiriki katika timu za kata ya Nyamatare. Na hisi kupitia Nyansaho Foundation vijana wengi wamekuwa na morali wa kushiriki katika michezo, lakini pia tunashukuru amesaidia kuinua vipaji vya vijana, na pia vijana ambao bado wana asili ya uoga watashiriki katika michezo, lakini pia bado vipaji vitaibuka, vipaji vipya ambavyo vitasaidia kesho na kesho kutwa, na timu pia kunufaika kwa zawadi ambayo wamepata, na pia pamoja na jezi za mpira. Ninaomba kushukuru Timu nzima ya Nyansaho Foundation.
Mimi ndugu mwandishi naitwa Bigeso Makenge, ni mkazi wa maeneo haya. Kimsingi michezo ni afya, michezo ni ajira, michezo inaunganisha jamii. Kwa hiyo tukaona kushirikiana na wadau wenzetu ili tuweze kusukuma ili gurudumu la michezo, kusapoti vijana wetu. Tunaona umati wa watu wengi leo wamekusanyika hapa, kwa hiyo wamefurahi pia, wanapata burudani. Kwa hiyo michezo inakutanisha watu, watu wanafahamiana, lakini pia tunasema michezo inajenga afya. Unaona, michezo ni ajira. Wachezaji tunaoona wako kwenye ligi kuu labda ya Tanzania, wanacheza Simba, wanacheza Yanga, wameanzia huku. Kwa hiyo lengo pia mojawapo ni la kukuza vipaji, lakini pia ni kuweza kuona namna gani tunaweza tukapata timu ambayo itaonekana kutokea Serengeti. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana pia wadau wengine, Nyansaho Foundation wanafanya kazi nzuri.